TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano mtazamaji, na kwa mara nyingine tena karibu katika kipindi cha Reli na Matukio. Ni mfululizo wa vipindi ambavyo vinakupa nafasi wewe mtazamaji kufahamu masuala tofauti tofauti yanayohusu shirika la Reli Tanzania TRC. Tukiwa hapa mtazamaji, tunatazama huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania TRC, miradi inayosimamiwa na shirika, lakini pia matukio mbalimbali yanayolihusu shirika. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii Reli na Matukio iko Dodoma, katikati mwa nchi na makao makuu ya serikali. Ni katika kutazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Jumla ya kilomita 422 ndizo ambazo tunaziangazia hii leo. Mpaka sasa tuko wapi? Majibu yote yako hapa. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, karibu tena, na kama ambavyo nilikufahamisha awali ni kwamba tuko katika kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Morogoro mpaka Makutupora chenye jumla ya kilomita 422 ikijumuisha njia kuu na njia za kupishania. Bila shaka utakuwa na maswali kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho kinafanyika, jinsi ambavyo kazi inaendelea katika kipande hiki, na ili kupata majibu ya maswali ulionayo naungana na Engineer Oliver Kilienyi ambaye yeye ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Mhandisi, kwanza tunashukuru sana kwa kutupokea hapa katika eneo lako la kazi na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana. Kwa kwanza tu labda mfahamishe mtazamaji, kwa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora mpaka sasa tuko wapi? Mradi umefikia wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndugu mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha pili ambacho kinaanzia Morogoro mpaka Makutupora unaendelea vizuri sana.
Mpaka sasa ujenzi umefikia asilimia 89.07. Hii ni mpaka mwisho wa mwezi wa 8.
Lakini pia si hiyo overall progress peke yake, kuna baadhi ya kazi nyingi nyingi ambazo zinaendelea ambazo pia zimefikia kwa kiwango ambacho nitaenda kukitaja kwa kazi moja baada ya nyingine. Wote tunatambua ya kwamba treni yetu ni treni ya umeme. Kwa hivyo kama ni treni ya umeme basi inahitaji umeme kuiendesha. Na ili kuweza kuendesha treni hii tuna mifumo miwili ya umeme. Tuna mfumo wa njia kubwa ambayo yenyewe ni kwa ajili ya kuleta umeme na kuleta kwenye njia ndogo ambayo inalisha umeme moja kwa moja kwenye treni. Na shughuli za umeme kwa mfumo wa njia kubwa na mfumo wa hiyo njia ndogo zote zimefikia zaidi ya 80%. Kwa hiyo saizi bado tunaendelea kuweka hizi catenary poles kwenye njia ndogo ya umeme ambao ni kwa ajili ya kulisha umeme kwenye stesheni ambazo uwekaji wa catenary poles ni umeshaisha kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunaunganisha zile nyaya. Lakini pia kwa mfumo wa umeme wa njia kubwa kazi zinaendelea za kumalizia malizia kama nilivyokwisha kusema awali kwamba tumefikia zaidi ya 80%. Lakini pia kuna kazi zingine ambazo zinaendelea ambazo ni ujenzi wa vivuko. Tunatambua ya kwamba reli hii itakuwa inapitisha treni ya mwendokasi, ambapo kama ni treni ya mwendokasi hatutarajii kwamba kuna watu watakuwa wakivuka kama ambavyo mtu anaweza kavuka barabara kwenye njia ya reli. Kwa hivyo kutakuwa kuna aina mbili za vivuko. Kuna vivuko vya juu na vivuko vya chini. Hivyo ni kwa ajili ya binadamu, lakini pia kuna vivuko vya wanyama. Sasa katika ujenzi huu, kwa habari ya vivuko vya chini, yani tunaita underpass kitaalamu, vinaendelea, yani ujenzi wake unaendelea kufikia mwishoni kabisa. Na vivuko vya juu, sasa hizi tunaendelea na zoezi la uthamini ambapo kuna baadhi ya vivuko tayari vimekwisha kujengwa, bado tu kuweka zile barabara ambazo zinaingia kwenye makazi ya watu, lakini yani ile structure tayari imekwisha kukamilika.
Kwa hiyo zoezi la uthaminishaji kwa ajili ya vivuko, kuthaminisha wale watu ambao wanaweza kupitia, yani vivuko vitakavyopita kwenye mazingira ya watu, yani wale watu wanaoishi karibu, ambapo itabidi kuwahamisha ili tuweze kupata maeneo ambayo tutaweza kuvijenga vile vivuko. Hizo kazi ndo zinaendelea. Na pia tunaendelea na utandikaji wa reli, ambapo sasa ninapenda kufahamisha ndugu mtazamaji kwamba tumekwisha kuunganisha reli kutokea kilomita 0 ambayo ni kipande cha kwanza mpaka Dodoma kwa kipande cha pili. Hii inamaanisha kwamba kutokea kilomita 0 ambayo ni Dar es Salaam, mtu anaweza kusafiri kwa treni hivi sasa mpaka kufikia Dodoma bila kushuka sehemu yoyote, kwa sababu njia ya reli imekwisha kuunganishwa. Na tunatarajia kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa 9 njia yetu ya reli itakuwa imekwisha kuunganishwa mpaka mwisho wa kipande cha pili ambacho ni Makutupora.
Aya, sawa sawa, asante sana engineer. Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia engineer akieleza hapa, ni kwamba tayari hivi sasa tunavyozungumza reli kuanzia sifuri mpaka hapa tulipo kilomita takriban 444 hivi kuelekea 445, reli imekwisha unganishwa. Hii ni sawa na kusema sasa hivi kwa kutumia treni ya uhandisi unaweza kusafiri kuanzia kilomita 0 pale Dar es Salaam jengo la stesheni mpaka hapa Dodoma. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Bado tuko hapa umbali wa kilomita 444, tuko na Engineer Oliver. Hii ni Reli na Matukio. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio, na kama ambavyo nilikuahidi tayari tuko ndani ya jengo la stesheni ya SGR hapa Dodoma. Niko na Engineer Oliver, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR chenye jumla ya kilomita 422. Engineer, tuko ndani ya jengo. Hebu kwa picha tu, najua watu wengi hasa picha ulionayo ni jengo la stesheni ya Dar es Salaam. Linafahamika sana na limekuwa maarufu hivi sasa. Kwa jengo hili la stesheni ya SGR hapa Dodoma, upekee wake ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tuko hapa eneo la Dodoma, tuko maeneo ya Kikuyu, kata ya Chidachi. Hapa tunakwenda kuangalia hili jengo la stesheni ya Dodoma ambalo mpaka sasa hii ndio stesheni kubwa zaidi kupita stesheni zote zilizopo ndani ya mradi wa SGR, kwa sababu stesheni hii kwanza ina ukubwa wa square mita 14,700, na katika square mita hizo 14,700 ambazo ni za jengo kama jengo peke yake, pia ina maeneo makubwa sana kwa ajili ya public parking, kwa ajili ya VIP parking, kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, disabled people. Pia kutakuwa kuna wale waendesha baiskeli. Kwa hiyo kuna maegesho pia kwa ajili ya baiskeli, kuna maegesho kwa ajili ya pikipiki. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni jengo ambalo ni kubwa na lina parking za kutosha, kwa sababu jengo likiwa kubwa peke yake alafu likawa halina parking za kutosha, maanake mtu mwingine anaweza sema labda nisiende kufanya shopping hapo, kwa sababu hii hatutegemei kwamba itakuwa tu station, lakini tunategemea kuwa itakuwa ni kitovu cha biashara. Ndio maana tunaita pia ni ya kipekee, kwa sababu kwa ukubwa wake huo, na tunajua kabisa eneo hili pia ofisi za TRC zipo ambazo tutaziangalia. Kwa hiyo tunategemea jengo hili litafanya kazi ya stesheni peke yake, na kwa ukubwa huo itakuwa ni matumizi mabaya ya jengo. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni kitovu cha biashara. Kutakuwa kuna maduka ya kutosha, kuna migahawa ya kutosha, kutakuwa kuna mabenki, kutakuwa kuna kila aina ya kitu. Kwa hiyo ndio maana tumezingatia maeneo ya parking pia.
Sawa sawa. Bila shaka sasa kwa maelezo hayo ni kwamba wadau wanatakiwa kufahamu pia hii ni sehemu ya fursa za uwekezaji, ndicho ambacho unajaribu kukieleza. Lakini tukiangalia kwa mfano stesheni ya SGR Dar es Salaam ambayo umeeleza hapo ukubwa wa jengo hili, na nakumbuka stesheni ya SGR Dar es Salaam itakuwa na square mita kama 13,800 hivi, ambayo ukiangalia ni kama tofauti ya square mita 900 na hapa. Jengo la stesheni ya Dar es Salaam yenyewe, stesheni ile inahusisha pia eneo kwa ajili ya stesheni ya MGR. Hapa mambo yakoje?
Hapa hatuna stesheni ya MGR, hapa tuna stesheni ya SGR peke yake na kituo cha biashara. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kwa ajili ya commercial area. Kwa hiyo hapa tunategemea tupate wawekezaji wa biashara, maduka, migahawa, benki na kila kitu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sababu iko katikati ya Tanzania na pia iko mjini hapa Dodoma, haiko nje ya mji. Kwa hiyo tunategemea kwamba hapa itakuwa ni sehemu ambayo yani shopping center, Ambapo watu watakuwa wakija kufanya manunuzi. Lakini pia kwa umbo lake lenyewe stesheni ilivyo itakuwa pia ni kituo cha, yani kivutio cha utalii, kwa sababu stesheni hii itakapokamilika itakuwa ina umbo la jiwe ambalo linapatikana mkoani Dodoma pekee, yani jiwe maalum la kuvutia sana. Lakini si hivyo tu, stesheni hii tunategemea kwamba pia itakuwa ina eneo sijui kwa kitaalamu tunaita kutakuwa kuna kama sehemu ambayo ni underground, yani watu wanapita kwa chini. Tutapita tu ni waonyeshe wa Tanzania ambao watu watakuwa wanapita kwa chini alafu wanaenda kupanda treni kwa juu. Kwa hiyo ile hali tu itakuwa inavutia watu kwa sababu tumeshazoea kuona vitu hivyo nje, yani kitu kama tram, yani kwamba inapita kwa chini, ni underground. Kwa hiyo watu watakuwa wanapita kwa chini, wanapanda treni, wanabodi treni kwa juu. Kwa hiyo ile mtu tu anavyokuja kushangaa hicho kitu, pia atafanya manunuzi, atafanya shughuli za kibenki. Na pia tunatarajia kwamba katika stesheni hii muonekano wake kwa mbali itakuwa inaonekana kana kwamba treni inatoka ndani ya jengo. Namna jengo litakavyokuwa likiisha, lilivyounganishwa na njia ya treni, itakuwa yani ukipiga picha ya mbali ni kana kwamba treni inatoka ndani ya jengo. Kwa hiyo itakuwa ikiwavutia zaidi watu.
Na mtazamaji, ndio mambo haya kama ambavyo unasikia, nafahamu ya kwamba unafahamu vizuri sana kuhusiana na Royal Tour, namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka jitihada kubwa katika kuitangaza nchi yetu hasa katika sekta ya utalii. Na hiki ambacho ametoka kukizungumza hapo engineer, ndio inaashiria kwamba kuitangaza nchi ni jambo moja, lakini mbili ni kutengeneza mazingira sasa ya kuhakikisha ya kwamba kuna kuwa na vivutio vya kuwafanya watu kuitembelea. Na kama ambavyo amezungumza hapo engineer, jengo hili ni moja kati ya vivutio ambavyo vitapatikana hapa Dodoma. Sasa engineer, umezungumza sifa ya jengo na nini, mpaka sasa tuko wapi kwa maana ya ujenzi wa jengo lenyewe?
Asante sana. Ujenzi wa jengo umefikia 21% ambapo structural work, naposema structural work kwa Kiswahili fasaha namaanisha ujenzi wa mihimili, hizi nguzo, umeshakamilika. Kwa sasa tunaendelea huko juu, tunaendelea kujenga matofali ambayo tunaita block work, ndo kazi zinazoendelea. Na kwa hapa chini kama mnavyoona watu wakiendelea kufanya kazi ambapo wanatafuta level kwa ajili ya kutandika jamvi. Kwa hiyo ndo kazi zinazoendelea kwa sasa.
Hii ni Reli na Matukio na tuko kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Morogoro mpaka Makutupora, jumla ya kilomita 422. Naitwa Hemed Mohamed.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Mama Samia oye!
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na mara baada ya kumsikiliza Mhandisi Oliver Kilienyi, meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Morogoro mpaka Makutupora, akizungumzia juu ya maendeleo ya ujenzi ya kipande kizima, lakini pia jengo la stesheni ya SGR la Dodoma. Lakini pia wakati wa maelezo yake, mtazamaji, umesikia ya kwamba tayari reli imekwisha tandikwa kuanzia kilomita 0 Dar es Salaam mpaka jengo la stesheni ya SGR Dodoma kilomita 444. Na ili kudhihirisha hilo, tuko katika safari hii ya treni ya uhandisi ya reli ya kisasa SGR, na tunatembelewa hapa na kamati mbili za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, lakini pia kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, wakitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na kusafiri kuanzia kilomita 444 na kuzihesabu kilomita zote hizo mpaka 0 Dar es Salaam, jengo la stesheni. Karibu.
Kwa hiyo kwa ujumbe mmoja wao wanaweza kuwa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, safari ya kilomita 444 ndio inatamatika hapa, na kama ambavyo unashuhudia tayari treni ya uhandisi ya mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa kipande cha kwanza na cha pili kwa maana ya Dar es Salaam mpaka Makutupora ndio imewasili hapa kilomita 0 Dar es Salaam kutokea Dodoma, na hii ni rasmi ya kwamba reli tayari imekwisha tandikwa na iko tayari kupitisha vyombo kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Akulinde Tanzania yangu, yeah. Akulinde Mola.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ni safari ya kilomita 444 kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, na hayo ambayo umeyashuhudia hapo yanaleta vielelezo zaidi juu ya ile kauli ya kazi iendelee. Tazama hapo wabunge, wajumbe wa kamati hizo mbili wakishangilia kwa furaha mara baada ya kushuhudia hiki ambacho kinatokea kwa ajili yako wewe Mtanzania. Na tupate nafasi sasa ya kuwasikiliza wenyeviti wa kamati hizi mbili za bunge, kwa maana ya kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, lakini pia kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Wanazungumza hapa Mheshimiwa Kakoso, lakini pia Mheshimiwa Jerry Silaa. Wanazungumza kuhusiana na hiki ambacho wameshuhudia leo hii katika ujenzi wa reli ya kisasa.
Kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, naomba nitoe pongezi za dhati kwa Shirika la Reli Tanzania. Mmefanya kazi nzuri sana. Tumekuwa tukipata taarifa kwenye kamati, tumekuwa tukiona kipande kipande kwenye matukio mbalimbali, tumekuwa tukishiriki utiaji saini wa vipande na utiwekaji majiwe ya msingi wa vipande, lakini leo tumeweza kuona njia ya reli kuanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam, lakini tumeweza kusafiri kwa treni. Mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Lakini mkurugenzi, umesema jambo kubwa ambalo sisi kama wawakilishi wa Tanzania tumeliona ni lile ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliliahidi alivyokuwa akihutubia Bunge kwamba miradi yote mikubwa iliyoanzishwa kwenye awamu ya 5 ataisimamia na atahakikisha inafika mwisho. Na DG umesema wakati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani mlikuwa na vipande viwili, kwa maana lot 1 Dar es Salaam Morogoro na lot 2 Morogoro Makutopora. Lakini nyie ni mashahidi na waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Tulienda Tabora kuweka jiwe la msingi la lot 3. Tulikwenda Ikulu kusaini mkataba wa lot 4 na lot 5 tayari mkandarasi yuko site, na lot 6 mpo katika hatua za mwisho za kupata mkandarasi. Sasa si tu kwa urefu wa kilomita, lakini hata kwa idadi ya lot, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa reli ya standard gauge mpaka sasa mwaka mmoja na kitu baada ya kuingia madarakani atakuwa anatekeleza vipande vinne ziada ya vile viwili ambavyo mmeanza navyo.
Kazi ni nzuri na tunawaomba zile ambazo hazijakamilika muweze kufanya mapema mkamilishe, ili yale matarajio ya Watanzania yaweze kuonekana. Mwenzangu Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza, yapo maneno mengi ambayo yalikuwa yakisemwa na Watanzania wenzetu ambao hawajafika kuona reli ilivyojengwa. Ukiwa unapita barabarani huwezi kujua reli ilipofikia. Leo sisi tumepanda treni kutoka Dodoma tumefika Dar es Salaam, tena kwa muda mwafaka. Ni mategemeo makubwa kwa shirika hili la reli litafanya kazi nzuri pale ambapo mtakuwa mmekamilisha shughuli nzima za miundombinu. Yapo ambayo tumeyaelekeza kama bunge, wabunge karibu wote walikuwa wakitoa ushauri. Naomba myabebe yaliyozungumzwa na wabunge wote mkayafanyie kazi. Lakini tunasisitiza umuhimu ili reli iweze kuwa iendane na uwekezaji mkubwa uliowekezwa na serikali. Ni lazima mtoke kwenye maofisi mkafanye kazi kwenye site, ikiwemo jitihada za kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Uwekezaji uliowekezwa na serikali ni wa mapesa mengi. Ili reli iweze kurejesha gharama zile, ni lazima nguvu kubwa ielekezwe kwenye eneo la mizigo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, tunashukuru sana kwa usimamizi wa bodi yako ambayo mmeshirikiana na management kuifanya kazi ambayo mliaminiwa na Rais. Tunaamini kazi ile uliopewa ya kuisimamia shirika kwa ujumla, endeleza mipango na mikakati ya kwako kuhakikisha Reli inakamilika.
Kwa hiyo kwa ujumbe mmoja hao wanaweza kuwa.
Mimi kwa mara ya kwanza nasafiri na treni hii. Kwa kweli ninamshukuru sana rais wetu kwa jinsi ambavyo nimeona uendelevu ambao upo unaofanyika. Hakika ninaamini itakapofika mwisho wa Tanzania tutafurahia. Niwaombe tu Watanzania mjue ya kwamba iko kazi inayofanyika na muendelezo ni mkubwa sana. Kama walivyosema wenyewe kwamba baada ya muda tutakuwa tayari na usafiri utaanza, hasa kwa njia ya mizigo pamoja na abiria.
Hakika nimejionea kazi zikiendelea na kwa kiwango kikubwa kazi zimekamilika. Asilimia zaidi ya 90 zimekamilika. Tumeona kazi iliyofanyika kwa kiwango kikubwa kabisa. Tumeona underground tunnels ambazo zimekamilika, lakini hapa tulipo ndani ya treni hii tuko kwenye treni ya mkandarasi ambayo anaitumia katika kufanya kazi zake.
Na kwa kweli tuishukuru serikali yetu, imeshafanya kazi kubwa sana, na kwa kweli kazi ambayo imefanyika ni kitu ambacho ni cha ajabu kubwa sana, ambacho kwa kweli wananchi wa Tanzania tuna kitu cha kujivunia.
Kiukweli mradi unakwenda tena, unakwenda kwa kasi sana sana sana, na wale ambao wanasema labda awamu hii ya sita imeacha mambo ambayo Mheshimiwa Magufuli ameacha, si kweli.
Kwa kweli sisi baadhi ya wawakilishi wananchi ambao tumebahatika kuanzisha safari hii kwa mara ya kwanza, tunajisikia fahari na tunaendelea kuipongeza serikali kwamba ni safari ya kwanza tangu kukamilika, ingawa bado mradi huu umetekelezeka zaidi ya 90%. Kwa hiyo tunaamini muda si mrefu mradi unaenda kukamilika na kuanza.
Na mtazamaji, kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC pamoja na watumishi mbalimbali wa shirika, lakini pia alikuwepo hapa katika ziara hii mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, lakini pia tunaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro ambaye amezungumza kuhusiana na ziara hii, na baadaye kidogo hapo utamsikiliza mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa juu ya kile ambacho kimefanyika mpaka sasa katika mradi na kazi ambayo imesalia.
Tunashukuru kwa jinsi ambavyo serikali imetupa dhamana hii, imekubali kazi ambazo tumezifanya, lakini pia imekuwa inatupa sapoti hadi tumefikia kiwango hiki. Sisi tunashukuru sana kwa sababu tusingefika hapo bila sapoti ya serikali, lakini bila miongozo yenu pia. Lakini tunashukuru pia kwa kukubali kwenu kwamba mtachukua dhamana hii ya kuendelea kutangaza kazi nzuri ambazo mmeziona na hapo ambapo tumefikia, ili kusudi umma wa Tanzania uweze kuelewa ni kitu gani kimefanyika, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanakuja kutokana na mradi huu. Tunawashukuru na tutaendelea pia kuwashirikisha kwa hatua ambazo tunaendelea, kwa sababu hapa tumeona lot 1 na lot 2, lakini sasa hivi kuna maendeleo yaliyopo, kwa mfano kwenye loti ya 5 ambapo tayari ujenzi ni 12%, lakini loti ya 3 na loti ya 4 zipo katika hatua za mwanzo za ujenzi, na tunaamini muda si muda basi tutakuwa tumeunganisha toka hapa Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini na vipande vingine pia vitakuwa tayari viko katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Tuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa maana ya kamati ya miundombinu na kamati ya PAC ambao wanahusika na mambo ya investment za serikali kwa kuja kututembelea, lakini siku hii ni ya upekee kwa sababu ndio watu wa kwanza kupanda treni ya kutoka Dodoma ya standard gauge kwenda Dar es Salaam. Na hii vile vile ni kwamba ni kueleza wananchi kwamba ujenzi unaendelea, yaani unaendelea vizuri sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumesha connect kutoka Dodoma Dar es Salaam au Dar es Salaam Dodoma, tunaenda na treni ya SGR. Sasa najua vile vile kwamba ni vizuri sana tukamshukuru Mheshimiwa Rais kwa Sababu najua wakati anahutubia bunge April mwaka jana mwezi wa 4, aliwaahidi wa Tanzania kwamba ataendeleza miradi ya kimkakati aliyoikuta. Na unajua wakati anaingia Mheshimiwa Rais madarakani alikuta tuna vipande viwili. Kipande hichi kwa maana cha kwanza ambao ndio kilikuwa kwenye asilimia 80 na kipande cha pili ambacho kilikuwa kwenye asilimia 60. Lakini hizo unaweza kuona sasa hivi sasa tunaweza kutoka na treni kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa maana yake nini? Maana yake kile ambacho alikiahidi Mheshimiwa Rais kwa katika bunge lakini na kwa wananchi wa Tanzania, ndio maana yake, ndio majibu yake haya. Kwamba tunaposema kazi iendelee ndio maana yake hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ku keep your promise yake kwa wananchi, kuiweka hiyo kwamba alichoahidi amekitekeleza.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi hiki kwa leo hii, na kama ambavyo unafahamu, leo hii tulikuwa tukiangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, maendeleo kwa kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa cha Morogoro mpaka Makutupora, jumla kilomita 422. Lakini pia tuliangazia kipande cha kwanza kwa kiasi, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini kipekee leo hii mtazamaji umeweza kushuhudia ya kwamba tayari Dar es Salaam na Dodoma zimekwisha unganishwa na reli ya kisasa SGR, kwa maana ya reli tayari imekwisha tandikwa, na hii imeshuhudiwa mara baada ya kamati mbili za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu pamoja na kamati ya uwekezaji na wa mitaji ya umma kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na kufanya safari ya takriban kilomita 444 kutoka stesheni ya SGR ya Dodoma, umbali wa kilomita 444 mpaka hapa kilomita 0 Dar es Salaam, jengo la stesheni Tanzanite House wengine wanaita hivyo. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi hiki kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine cha reli na matukio. Usiondoke, karibu tena kwa wakati mwingine. Kazi iendelee.